Baada ya mama kusema vile, Lisa akashtuka sana. Akasema, jamani, yani inawezekana kweli huyu akawa sio baba? Sasa kama sio yeye, atakuwa ni nani? Ni nani huyu ambaye amefanana naye kwa kiasi hiki? Mama akasema hilo ndilo swali ambalo tunajiuliza sote hapa. Lakini pia kama sio baba yenu, baba yenu yupo wapi? Na yupo katika hali gani? Nikawaambia jamani, mimi ninachoona hapa, tunatakiwa kutoa taarifa polisi. Sababu kama sio baba, baba yetu yupo wapi? Na huko alipo ana hali gani? Tunaweza kukaa tu hapa, kumbe mwenzetu huko aliko anateseka. Mama akasema hebu ngoja aje huyu anko yenu tumsikilize anasemaje, halafu tutaongea naye vizuri, pengine anaweza kuwa na wazo zuri zaidi. Nikamwambia mama sawa, lakini hatutakiwi tena kuendelea kupoteza muda. Tunatakiwa tuchukue maamuzi, hili jambo ni hatari. Mama akasema ngoja aje anko yenu, tutajua nini cha kufanya. Basi mama akapiga hatua akaelekea chumbani kwake. Mimi nikaingia chumbani kwangu na Lisa naye akaelekea chumbani kwake. Baada ya kama dakika 30 hivi, tukasikia mgurumo wa gari nje, kisha tukasikia mlango ukigongwa. Mimi nikatoka na kwenda kufungua mlango. Kweli alikuwa ni Anko Nguzo. Akaingia ndani, tukasalimiana, nikamkaribisha sebuleni. Alipoingia nikamuita mama. Mama akaja, nikamuita na Lisa. Sote tukawa tumekaa sebuleni. Anko Nguzo akamwambia mama, shemeji, tunaweza kuzungumza kidogo? Mama akamwambia shemeji, tuzungumze tu, sababu hata hawa wote wameshaona kuwa kuna kitu, kuna shida. Wameona mambo ya tofauti kabisa kwa baba yao. Anko Nguzo akasema, oh, kumbe na wao wameshahisi kitu. Nilidhani hawajui chochote, ndio maana nikataka kuwaficha. Nikamwambia Anko Nguzo, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kutilia mashaka kuwa kuna uwezekano yule sio baba. Anko Nguzo kwa shauku akauliza, kwa nini? Nikamwambia siku moja kabla baba hajaondoka, mimi ndio nilimkata kucha kama ambavyo huwa anafanya. Mimi ndio mkataji wake mkubwa wa kucha. Lakini nikashangaa baada ya siku mbili aliporudi, nikaona mguu wake wa kushoto hauna kidole cha mwisho cha mguu, kimekatwa. Na cha kushangaza hakukukuwa na dalili yoyote ile ya kidonda. Lakini pia nilishangaa kuona ametoboa sikio lake la kushoto tobo la kuvalia hereni. Anko Nguzo akasema du. Mama akasema lakini mume wangu alikuwa na alama mbili mgongoni mwake, moja ni kovu na nyingine ni kisunzua. Sasa cha kushangaza vyote hivyo havipo mgongoni mwa huyu. Sasa sijui huyu ni nani. Lisa akamuuliza Anko Nguzo, Anko, kwani wewe ni nini hasa kimekufanya ukahisi kuwa huyu atakuwa sio rafiki yako? Anko Nguzo akawa yupo kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, yani kwanza kwa maelezo yenu ndio mmezidi kunithibitishia kuwa uwezekano mkubwa sana huyu mtu sio baba yenu. Mimi kilichofanya nikapata mashaka kwanza kabisa ni namna anavyoelezea baadhi ya mipango yetu ambayo tuliipanga pamoja. Analielezea kana kwamba ni mtu ambaye Anabahatisha bahatisha kama mtu aliyesimuliwa, hana uhakika nayo. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mtu ambaye baba yenu alikuwa anajuana naye na walishawahi kufanya biashara miaka ya nyuma kidogo. Tumekutana naye, hakuweza kumkumbuka. Tena sio kumkumbuka, alikuwa hamjui kabisa. Alinishtua sana, nilipata mashaka sana. Na yote haya yametokea ndani ya hizi siku mbili baada ya kurudi kutoka safari. Ndio nikaona kuwa huyu kuna uwezekano mkubwa akawa sio rafiki yangu. Nikaona kuna kitu hakipo sawa, kwa sababu sio rahisi amsahau mtu ambaye walishafanya biashara ya mamilioni ya pesa, tena kwa muda mrefu tu. Lisa akasema, jamani, yote mliyoyasema yanapelekea tuwe na mashaka kuwa huyu mtu sio baba yetu, lakini bado hatujawa na uthibitisho wa moja kwa moja. Ni lazima tuthibitishe, kwa sababu huyu mtu kimuonekano, sauti, kicheko, yani mwendo, kila kitu ni kama baba, kila kitu. Sasa hizi ishara kadhaa ambazo zinatutia mashaka ni lazima tuthibitishe. Mama akasema, sasa kwa wakati huu tunathibitishaje? Mimi nikamwambia Anko Nguzo, Anko, mimi ninachoona tukatoe taarifa polisi. Anko akawa kimya kwa sekunde kadhaa kama anatafakari, kisha akaniambia sawa, ni wazo zuri, lakini alichosema Lisa ni cha msingi pia. Ni lazima tujithibitishie ndio tuendelee na maamuzi mengine. Mama akasema sasa hatuwezi kuendelea kusubiri mpaka tuthibitishe. Mimi namuogopa huyu mtu, siwezi kulala naye. Usiku wa kuamkia leo sikulala kabisa, nilikuwa na hofu usiku kucha. Anko Nguzo akasema kama tungepata kitu cha kuweza kututhibitishia leo leo ingekuwa ni vizuri sana, kwa sababu kiukweli hatuwezi kuendelea kusubiri. Hatujui amepanga nini. Kama sio baba yenu, hatujui lengo lake ni nini, na hatujui baba yenu atakuwa wapi mpaka yeye ameamua kujifanya ni baba yenu. Watu wote tukawa tupo kimya kwa sekunde kadhaa. Mimi nikauliza, kwa hiyo sasa tunafanyaje ili kuthibitisha kuwa huyu ni baba au sio baba? Watu wote wakawa kimya kwa sekunde kadhaa. Anko Nguzo akasema, kwani mmejaribu kumuuliza chochote baada ya kuwa na mashaka naye? Mama akamwambia, mpaka sasa hatujamuonyesha kama tumehisi chochote na kama tuna mashaka naye, tumejifanya kama hakuna kitu. Lisa akasema, mimi nilishauri tumuulize, lakini hawa wakakataa. Mimi nikawaambia hatuwezi kumuuliza. Ukimuuliza utakuwa umeshamjulisha kuwa tumegundua yeye sio baba yetu. Sasa kama alikuwa ni mtu mwenye malengo mabaya, unadhani itakuwaje? Ndio maana mimi nilishauri twende polisi tukatoe taarifa huko na tuwajuze kuwa hatuna uhakika, lakini tuna mashaka huyu mtu sio baba yetu. Tuombe msaada wa ulinzi wakati tunaendelea kuthibitisha, tuwe tuna uhakika kuwa tutakuwa salama. Lisa akasema yes, mimi nimepata wazo. Sote kwa shauku tukamuuliza wazo gani? Lisa akasema safe ya baba yenye document zote muhimu, password yake ni fingerprint.
Sasa kama huyu kweli ni baba, tumwambie afungue ile safe. Mama akasema kweli, safi sana, hapo tutakuwa tumemjua, kwa sababu hakuna namna fingerprint zitafanana, na sidhani kama kuna namna ya kufoji. Anko Nguzo akasema wazo zuri sana, lakini hakikisheni mnampatia sababu ya yeye kufanya hivyo. Msimwambie tu fungua safe, anaweza akahisi kuwa mmeshajua yeye sio baba yenu. Mimi nikawaambia nimeshajua cha kufanya. Atakaporudi nitamwambia kuwa chuo wanahitaji cheti changu cha kuzaliwa, kwa sababu vyeti vyote vinakaa mule kwenye safe. Basi atalazimika kunitolea, atalazimika kuifungua ile safe, na hapo ndio tutakuwa na uhakika. Anko Nguzo akasema sawa, hiyo imekaa vizuri sana. Basi watu wote tukalipitisha swala la kufunguliwa safe kuwa ndiyo mbinu ya kuthibitisha ukweli, yule ni baba au ni mtu mwingine tu. Basi baada ya kukubaliana, Anko Nguzo akaaga, akasema tumjulishe itakavyokuwa, kisha akaondoka. Sisi tukawa tupo tu pale nyumbani, sote tunasubiri kwa hamu baba arudi ili tumwambie anitolee cheti kwenye safe. Tukakaa. Ilipofika majira ya mchana mchana, tukiwa tunakaribia kula, tukasikia mlango unagongwa. Mimi nikainuka nikaenda kufungua mlango. Kufungua nikamwona mwanamke mrembo sana. Nikasalimiana naye. Alikuwa sio mtu mzima, alikuwa ni mdada tu aliyenizidi miaka kama 5-6 hivi. Nikamkaribisha, akaniambia hapana, siingii, bila shaka wewe ni Pasco. Kwa mshangao nikamuuliza vipi? Akaniambia sijui nianzie wapi. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia lakini wewe ni mtoto wa kiume, acha nikueleze. Moyo wangu ukawa unaenda mbio sana kwa hofu. Akaniambia mimi ni kimada wa baba yako. Kiukweli mpaka nimeamua kuja hapa, kuna vitu haviko sawa kabisa. Baba yako nahisi. Akakaa kimya. Nikamuuliza unahisi nini? Akasema nahisi sijui ana shida gani, lakini nahisi amebadilika, sio yeye, kuna mabadiliko kwenye mwili wake nayaona, inaonekana ni mtu mwingine kabisa, sio baba yako. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.